Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu naitwa Norin, niko na Doreen.
Yes.
Ama unaweza ukatuita Twins Hard Guard.
Twins Hardguard.
Yeah, nakukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Twitter.
Kama unakumbuka kipindi chetu kilichopita tulizungumza mambo gani ya kufuata unapokutana na hatari, na leo tunaendelea na mada yetu, mambo gani ya kufuata unapokutana na hatari, lakini pia vitu gani vya kufuata ili kujikinga na hiyo hatari, inamaanisha watu wabaya kama alivyosema Doreen.
Na watu wabaya. Kabisa. Na watu wabaya. Yes. Namba 1, usiwe rahisi kupokea ofa usizozijua. Si ndio?
Kabisa.
Usiwe rahisi kupokea ofa kwa watu ambao huwafahamu. Kuna zile ofa zinaweza huwa zinatokea mara kwa mara. Mfano, unakutana na lifti, unakutana na gari nzuri, nasimamisha nakwambia, kijana au dada, vipi unaenda wapi?
Gari. Ah, mimi naenda hapo sehemu fulani.
Mimi nafika hata mimi naenda huko huko, naweza nikakupa lifti. Njoo bwana. Na huwa wanakuwa very cool, si ndio?
Unakuwa karimu sana, ndio.
Lakini hizi ofa zinaweza zikakusababishia matatizo kwa baadaye. Ndiyo, kuna watu wengine huwa wana moyo mzuri wa kutoa ofa, si ndio?
Yeah.
Lakini baadhi yao huwa ni tofauti.
Kabisa.
Unaweza ukapata matatizo hapo baadaye, na wengine wote tumesikia wanakuwa wanauliwa, wengine wanapotea, wengine wanafanyiwa vitendo ambavyo ni vya kinyama.
Wanapotea.
Kwa hiyo hakikisha unaachana na hiyo.
Kabisa.
Lakini pia ukiachana na hayo, kuna ofa za starehe.
Ofa ya sehemu za starehe.
Bwana, naweza nikakupatia company. Karibu. Sasa nikununulie mbili tatu bwana. Unanunuliwa pale vinywaji, lakini baadaye unajikuta sehemu ambayo huijui.
Hujui.
Mwingine anakuta sehemu ambayo haifahamiki na amefariki au amefanyiwa vitendo vya kinyama vya udhalilishaji.
Yeah. Vibaya
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaepuka hivi vitu
kabisa. Namba 2, usiwe mwepesi kukaribisha watu usiowafahamu nyumbani kwako.
kabisa.
Kuna sehemu ambazo unaweza ukampeleka mgeni ambaye amekuja nyumbani kwa mjumbe ama kwa mwenyekiti.
Yes.
Wao wanajua na wana njia zao za kufanya wanapopata wageni. Kwa hiyo sisi wenyewe hebu tunapopokea wageni tusiwachukue kama kuwahifadhi ndani. Unajua wengine wanakuja labda mimi nimekuja labda namtafuta ndugu yangu, sina sehemu ya kulala, tafadhali naomba nilale leo, kesho nitaondoka.
Yeah. Yes.
Usifanye hivyo kabisa, kwa sababu kuna matukio ambayo yameshawahi kuripotiwa ambayo watu ambao wamekuja kama wageni wamekuwa wakifanya uhalifu.
Yes. Uhalifu.
Si wageni wote wanaweza kuwa wahalifu, lakini tu ni tahadhari kwamba tusifanye hivyo, tuwapeleke sehemu husika jamani.
Ndio. Yes. Kabisa. Lakini namba tatu nasema kwamba kama endapo unaona ishara za hatari hatari ambazo huzielewi, inawezekana ukawa nyumbani kwako, lakini kila usiku labda ukiamka unaona labda kuna mtu huwa anapita pita pale mida ya saa 9, saa 8, unahisi kabisa hii kitu sio kawaida.
Toa taarifa. Anapita pita.
Hakikisha una share hiyo kitu, mwambie mtu ili mradi kuweza kuepusha matatizo hapo baadaye.
Matatizo.
Ndiyo, inawezekana sio kila kitu ambacho unakiona kikawa kinamaanisha hatari, lakini tunachukua tahadhari. Kwa hiyo hakikisha unatoa taarifa, na hii kitu kizidi, basi unaweza ukaenda polisi na ukatoa taarifa kwamba jamani, mimi kwa kweli kila ikifika muda fulani huwa naona kitu fulani, naona watu fulani huwa wanapita pita pale nyumbani kwangu, sielewi, na ni hao hao tu.
Kabisa. Toa taarifa polisi.
Kwa hiyo hiyo itakusaidia zaidi kujiepusha na hatari hapo baadaye.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Lakini nyingine, jaribu kujifunza kujilinda wewe binafsi. Namaanisha self defenders.
Defenders. Yes.
Hii itakusaidia sana unapokutana na hatari kama hizo. Unajua jinsi gani hata ya kujikomboa kutoka katika hiyo ya hatari kabla hujapokea msaada kutoka sehemu nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Yeah. Self defenders ni nzuri kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya watu ambao tunawapenda. Kwa hiyo jitahidi sana ujifunze hicho kitu, kitakusaidia sana kwenye maisha yako mengine ya kila siku.
Kabisa. Especially kwa watoto wa kike. Watoto wa kiume wanaweza wakang'ang'ana, wakafanya hivyo, akakunja ngumi, akafanya hivi, wakapambana. Na sisi watoto wa kike
Tunaishia kupiga kelele tu na kulia, lakini yeah.
na kukimbia na kufanyaje na kuhangaika. Kwa hiyo tukipata haya mafunzo yatatusaidia sisi wenyewe kujilinda dhidi ya watu wabaya, tukaweza kupambana nao pia.
Kupambana. Hii ni Smart Knowledge. Asante sana kwa wewe ambaye umeamua kutusikiliza mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe. Go and subscribe Swahili Times, lakini pia to follow Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Yes. Twitter.
Tukutane wakati ujao. Mimi ni Norin na Doreen. Kwa heri.